Recording in progress.
Habari za asubuhi. Mko salama? Karibuni sana katika session ya leo ambayo sana sana tutakuwa tukiongelea future ya baadaye, kwa maana tunaongelea swala la us kama children, kama ni watoto ambayo wa baadaye ambao tunatazamia hali halisi jinsi gani ambavyo wao watakuwa katika mchakato hasa kutengeneza dira 2050. Wangapi tayari tushawahi kuwa watoto? Inawezekana kuna wengine walivuka. Kwa na imani kwamba wote tulitoka tulikuwa watoto, sasa hivi tuko una vijana, kuna wengine ni watu wazima, ila hatuita watu wazima, tunaita vijana at heart, si ndio eh? Wangapi vijana at heart? Tupo eh? Vijana wa moyo, yani ile tuna ujana moyoni na matendo. Au kuna ile nadharia tunasema una uwezo wa kusema kubadilisha. Saa nyingine kijana sio umri, saa nyingine kijana ni matendo yako, si ndio eh? Sawa. Kwa hiyo inawezekana pia unaweza ukawa kijana lakini pia wewe ni mtoto kutokana na matendo yako unayoyafanya. Haya, karibuni sana. Kwa tutakuwa na session ya leo, karibuni, inaitwa Children as Future Youth au Imagine katika Imagine Tanzania, na hasa tutataka kuangalia mtazamo zaidi vijana au tunaita watoto. Sasa hivi tunaenda kumaliza 2025, tunaelekea kutengeneza dira ya 2050. Maoni hasa ya watoto ni yapi? Kama hawa watoto ambao sasa hivi leo ni watoto, kesho ni vijana, kesho ni watu wazima, wanatazamia kuona Tanzania namna gani? Wanatazamia kuona vipi? Kuna umuhimu gani wa kujumuisha maoni yao, kujumuisha mawazo yao, lakini kujumuisha mtazamo wao kwa ujumla? Kwa moja kwa moja nitakuwa moderator wa session ya leo. Naitwa Arafat Lesheve, ni youth consultant, lakini pia ni founder wa taasisi ya Emerging Generation Initiative ya vijana ambao ni tuna empower vijana na vijana kwa maana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 35. Na leo tuko tunaongozwa na session ya Save the Children ambayo ni shirika la kimataifa ambalo lina deal sana sana na kuweza kuempower watoto kwenye mambo mbalimbali, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya nutrition, lakini pia masuala ya jinsi gani ambavyo wanaweza kukua, masuala ya elimu kwa ujumla, kwa mazingira yote hayo hasa kwa kuweza kumtengeneza mtoto wa leo na kijana bora wa baadaye. Kwa kuanza naomba nimkaribishe Mr. Innocent kutoka Save the Children. Tutaanza na presentation kutoka kwake. Karibu sana Innocent.
Asante, nashukuru sana.
Sawa, tutaanza kujitambulisha, lakini baada ya hapo utafuata, nataka kuweza kujua zaidi hasa katika ile big picture kama Save the Children. Kuna umuhimu gani wa kuweza ku engage watoto katika kutengeneza dira ya 2050, na ni process gani ambayo mmeipitia kama Save the Children mmefanya hadi leo hii mmeweza kuweza kuwasilisha baadhi ya maoni ya watoto, lakini mmewaengage vipi hasa hawa watoto? Kwa sababu wengi tunajua huwa wanajamii wengi wana ule mtazamo kwamba mtoto akiitwa atoe maoni yake anaambiwa bado akili yako haijakua. Nyie kama Save the Children, how was the process ambapo mpaka uweza kufikia siku ya leo? Karibu sana.
Asante sana Arafat. Habari za asubuhi jamani. Naitwa Innocent Estomi, natoka shirika la Save the Children Dar es Salaam, na leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchakato mzima wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 ambayo pia imemuengage mtoto kutoa maoni yake na kuzungumzia ni Tanzania namna gani anatamani kuiona inapofika mwaka 2050. So sisi kama Save the Children, engagement yetu imekuwa kubwa kwa sababu tunafanya kazi na watoto Na core business yetu ni watoto, na hasa hasa kwenye masuala yanayochagisha ustawi wa mtoto. So ulipokuja swala la kuwashirikisha watoto kwenye huu mpango wa Dira ya Maendeleo ya Taifa, sisi kama Save the Children tuliona ni muhimu kuwasikiliza watoto, watoe maoni yao, watuambie Tanzania wanaotaka kuiona inapofika 2050 ni Tanzania namna gani. Na ukizingatia kwamba hao watoto ambao tunaona sasa hivi hapa 2050 atakuwa na miaka mingapi? Ni Innocent wa sasa hivi, si ndio? Alafu sisi tutakuwa tayari tume age go, wanasema Waswahili. Tutakuwa tumeshatoka kwenye mfumo kabisa. So ni vema wakatuambia leo ili inapofika 2050 wasilalamike kwamba bana, hii Tanzania walitengeneza kina Innocent. Hapana. Tunatamani waseme wao ili inapofika 2050 yale maoni yao yote na mambo yote wanaofikiri kwamba yakitendewa, yakifanyiwa kazi, basi watakuwa na Tanzania ambayo ni bora na salama. So mchakato ulianza kwa namna hii, tulikuwa tukiwashirikisha watoto kwenye baadhi ya workshops ambazo walikuja wakakaa na wakafanya mikutano yao ya kujadiliana wao kwa wao. Bana, sisi kama watoto tunafikiri Tanzania ambayo tunataka kuiona iwe na vipengele fulani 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 ambavyo vitatusaidia sisi kustawi. Na tulizingatia maeneo makuu manne. Tulizingatia swala la afya, tulizingatia swala la elimu, tulizingatia swala la utengaji wa budget kwa ajili ya watoto na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa maana ya climate change. Kwa hiyo hayo maeneo manne watoto walikaa na wakayapitia, wakatoa maoni yao kwamba sisi tunatamani kuona hiki na hiki na hiki. Lakini leo tukaona ni vema tuwalete baadhi ya wajumbe wa lile Baraza la Watoto la Taifa ambao walikaa wakajadili haya mambo ili waje watusaidie kufanya presentation ya kile ambacho wanatamani kukiona kwenye hii dira ya maendeleo. So tuko na wawakilishi wawili kutoka Baraza la Watoto Taifa. Mmoja ni mweka hazina wa hilo baraza anatoka Dar es Salaam, na mwenzake ni mjumbe wa kamati kuu ile Central Committee ya Baraza la Watoto Taifa. So watakuja hapa mbele alafu watatuambia nini wanachokifanya, na pase tumeamua kufanya kwa modality tofauti na wengine kwa sababu tunafanya mambo na watoto, tulitamani wa present issue kitoto kabisa. Na ndio maana hizi picha unazoziona hapa mbele zina maana kubwa sana, na kuna pointi nyingi sana wakianza kuongea atakuonyesha nini ambacho anatamani kukiona kinabadilika as we go. So yeah, huo ndo mchakato ulivyokuwa. Lakini sisi kama Save the Children tunachotamani kuona kama shirika ni kwamba mtoto anakuwa kwenye mazingira ya kulindwa na anapata haki zake zote, kwa sababu tuna advocate ulinzi na usalama wa mtoto. Tunahakikisha kwamba mtoto yuko salama wakati wote na analindwa na anapata haki zake zote za kimsingi. So in a nutshell, nafikiri ndivyo ilivyo. Asante.
Asante sana. Mmefikia mikoa mingapi kwa maana kupitia kukusanya maoni kwa watoto?
Sisi tulikuwa tukifanya kazi sana na hili Baraza la Watoto la Taifa kwa sababu hili baraza lina wajumbe kwenye mikoa tofauti tofauti, si ndio mweka hazina? Tuna wajumbe zaidi ya 12 kwenye Central Committee, wengine wanatoka Katavi, wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Arusha, wengine wanatoka Zanzibar. So tulichokifanya ni kwamba tulitafuta maoni ya Central Committee, Baraza Kuu la Watoto Taifa, wao wakatupatia maoni yao, alafu wakateua representative wawili kutoka kwenye ile Central Committee ambao wako hapa ndani sasa hivi, waje wafanye hiyo presentation kwa niaba ya wajumbe wengine wa hili Baraza la Watoto la Taifa.
Sawa, asante sana. Shukrani sana, na naomba tuende moja kwa moja kwa watoto. Nianze na Sabrina. Karibu sana meza kuu. Kabla hujakaa, tunaweza kuchukua tu mic moja kwa moja. Naomba ujitambulishe Wewe ni nani, unatoka wapi? Alafu baada ya hapo tutaenda moja kwa moja utuelezee wewe maoni ya watoto wengine ni yapi kupitia picha hizi hapa mbele.
Asante sana wakubwa, shikamoni. Wadogo zangu tuliofanana rika, mambo zenu.
Poa.
Kwa majina naitwa Sabrina Juma Salum, natokea Baraza la Watoto ngazi ya Taifa, na niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha maoni ya watoto wenzetu jinsi ambavyo tunaitaka Tanzania 2050 iweze kuwa na ambavyo inaweza kutuletea maendeleo na kuwa salama ikifika 2050. Yaani kuja kuelezea dira ya maendeleo ilikuwa 2050. Na siwezi kuwakilisha kwa maneno tu, kwa sababu tayari tuna mipango yetu na tayari tuna malengo ambayo tushayaandaa, ambayo sisi ya malengo tumewakilisha kwa njia ya mchoro. Na mchoro huu unauona utakuwa ni mchoro wa kawaida, lakini ndani yake una mawazo mengi na mawazo tofauti tofauti, jinsi namna mtoto anavyotaka mazingira yake 2050 yaweze kuwa kwa ajili ya maisha yake. Na sasa nikitaka kuanza na mchoro wa ushiriki na ushirikishwaji. Ushiriki na ushirikishwaji, kwanza kila mtoto hapa Tanzania au watoto wote tuna haki ya kushiriki na kushirikishwa katika mambo mbalimbali yanayotuhusu sisi watoto. Na tunaweza kushirikishwa katika nyenzo mbalimbali, nyenzo ya familia, katika jamii au hata ngazi ya taifa pia, kama maamuzi yanatakiwa kutolewa yanahusu sisi watoto. Kwanza kabisa tungeanza kwanza sehemu ndogo ambao mtoto huwa ndio anakaa siku zote, tuseme shughuli zake na maisha yake huwa yapo siku zote. Baada ya nyumbani ni shuleni, ambao pale shuleni tunaona hapa walimu ambao wanaonekana kama ni walimu ambao wanachukua mawazo ya watoto, na hawa ni watoto ambao wamegawanyika katika jinsia mbalimbali. Pia hapa hapa pia kuna watoto ambao wenye mahitaji maalum, kwa sababu tukisema kushirikishwa pia inaambatana na watoto wenye mahitaji maalum. So nao pia ni watoto na wana haki ya kushiriki na kushirikishwa katika maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi watoto wanavyotoa maoni yao. Hapa ni kwa ajili ya uongozi wa shule, kwa sababu mtoto anapokuwa shuleni anapata nafasi ya kutoa maoni yake, hiyo inamsaidia kuwa na mazingira salama hapo shuleni. Pia inamletea uhuru wa kuweza kuzungumza shida yake na mwalimu, kwa sababu anakuwa tayari ameshajenga uhusiano mzuri kati yake na mwalimu kwa sababu ya kushiriki katika kutoa maoni mbalimbali. Pia tunakuja hapa tumechora barabara, zebra crossing, pia kuna watoto wawili, pia hapa kuna gari. Hii inamaanisha nini? Sisi watoto tunabidi tushirikishwe katika uandalizi wa miundombinu yetu mwaka 2050. Tunataka miundombinu yetu ifananaje na ambayo inaweza kumsaidia mtoto kufanyaje kujikimu. Kwa hiyo tunategemea dira elfu mbili, bajeti ya 2050 izingatie kabisa miundombinu rafiki kwa mtoto, ili ikifika hiyo 2050 ambao mtoto tayari baadaye ashakuwa kijana aweze kufanyaje, aweze kuwa katika yale mazingira ambayo yalikuwa ni ya ndoto yake na yalikuwa ambayo ameyatarajia. Kwa hapa tunaona watoto wawili wanavuka katika zebra na pia kunakuwa kuna hali ya usalama. Pia hapa tunaona kuna kituo cha Save the Children. Hii tumeweka kwa sababu ili kuweza kuwakilisha NGO zote ambazo za serikali na zisizo za kiserikali ambazo zote zimekuwa zimewakilisha. Tumeweka kama nyumba fulani hivi, lakini hii inawakilisha wale wadau wa asasi mbalimbali. Pia hapa tumeona kwamba kuna mchoro wa nyumba mfano ya halmashauri. Hapa tunazungumzia kuhusu kata, wilaya, zile sehemu ambazo ziko ofisi za kazi za halmashauri. Kwa hiyo tunaona hapa kuna uhusiano gani? Hizi asasi za serikali zinatakiwa, asasi ambazo hizi asasi zinatakiwa kushirikiana na serikali kuweza kuboresha nini miundombinu ya mtoto wa kuweza kupata nafasi ya kushiriki na kushirikishwa katika maamuzi mbalimbali yanayomhusu mtoto. Pia tunakuja hapa tunaona bunge. Ili bunge tumeweka bunge kwa sababu bunge ndio inatunga sheria. Bunge ndio tuseme ndio mama wa sheria, baba wa sheria ambao wanatunga sheria ambazo sisi zote tunazifuata. Bunge linatakiwa kutushirikisha katika zile sheria zao wanazotunga, tunapaswa sisi watoto kushirikishwa sasa zile sheria ambazo zinatuhusu sisi. Kwa mfano hii hapa sheria ya ndoa.
Hii sheria ya ndoa tunapaswa kushirikisha kwa sababu walikaa watu wakajenga wakaunda sheria, lakini hawakumuita mtoto ambaye ndio muhusika. Unakuta sasa hizi sheria ambazo zinatungwa muda mwingine zinaonekana kama zina manufaa, lakini kwa mtoto unakuja nafanya zinatuumiza. Kwa hiyo tunategemea itakapofika 2050 sisi watoto tutapata kushirikishwa bungeni kutunga sheria ambazo zinamhusu mtoto na zinaweza kuleta maendeleo kwa mtoto. Kwa hiyo hapa katika sehemu ya ushirikishwaji na ushiriki, hii ndo kama ndo mchoro ambao tumeuchora na unawakilisha hivyo. Pia tunakuja katika sehemu ya pili inaitwa mabadiliko ya tabia ya nchi, wengi wetu tutafahamu kama climate change. Tunaangalia climate change, mabadiliko ya tabia ya nchi haya mabadiliko yanaathiri watu wengi, ikiwezekana wakubwa pamoja na watoto, lakini haya mabadiliko yanapotokea wanaoathirika zaidi ni watoto. Watoto ndio waathirika wa haya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unakuta haya mabadiliko ya tabia ya nchi yanapotokea inasababisha kutokea na aina nyingine mbalimbali za ukatili kama vile ubakaji, mfano kupoteza haki za msingi shuleni, muda mwingine inasababisha hata vifo vya watoto. Sasa kwa kuwa sisi watoto tumeona kama hii mabadiliko ya tabia ya nchi katika dira 2050 tulikuwa tunaomba ya kwamba kuweze kuwa na sera mbalimbali za upandaji wa miti, yaani kuwa na program mbalimbali za upandaji wa miti. Yaani tunamaanisha kwamba mtoto siku 2050 awe amezungukwa na mazingira kijani. Mazingira kijani yanaambatanisha uoto wa asili kama vile miti, ambayo itamfanya ile miti uote kutengeneza mvua mbalimbali na kuweza kusababisha mazao mbalimbali kama vile matunda na kumfanya mtoto kukabiliana na matatizo ya tabia ya nchi na athari zake. Pia 2050 tulikuwa tunaiomba serikali yetu iweze kutusaidia katika hapa kunaona kuna kilimo cha mazao, na haya mazao tumewakilisha kama vile mgomba, lakini haya mgomba unabeba mazao mengi. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba 2050 tunaiomba serikali kuweza kutusaidia kutupatia kuweza kutengeneza mazao au mbegu ambazo zinaweza kustahimili athari zozote za tabia ya nchi. Kama mazao ni ya ukame yaweze kustahimili ukame, kama mazao ni ya mvua kali yaweze kustahimili mvua kali, ili iweze kusaidia kufanyaje, ili iweze kusaidia kumsababisha mtoto kupata chakula kingi na kuweza kuepuka kifo pamoja na baa la njaa. Kwa sababu huko siku za nyuma, sijajua sasa hivi kama imeshuka ama imepanda, tulikuwa tumefanya utafiti kushirikiana na viongozi wetu mbalimbali wa halmashauri pamoja na NGO za asasi zetu mbalimbali, nikapata kugundua kwamba 30% ya watoto walikuwa wameathiriwa na utapiamlo. Kwa sasa unakuta hii hali kwamba watoto 30 wameathiriwa na utapiamlo, hii kwa sababu ya kukosa lishe. Sasa kwa sababu ya kukosa lishe kwa nini? Kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi inapotokea, mazao mengine yanakuwa hayawezi kustahimili ukame. Kwa hiyo chakula kinakuwa ni kidogo sana na hakiwezi kukidhi katika lishe. Kwa hiyo unakuta mtoto anapata athari mbalimbali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana sisi watoto tukaona 2050 serikali yetu ingeweza kutusaidia kutupatia mbegu zinazostahimili kila aina ya hali ya mabadiliko ya tabia nchi, ili kuweza kupata chakula kingi na kumwepusha mtoto na njaa pamoja na kifo. Pia tumeona kwamba hapo kuna vyanzo vya maji pamoja na bomba la maji. Hii inamaanisha nini? Mabadiliko ya tabia ya nchi yanapotokea, mtoto hasa watoto wa kike huwa ndo tunakutana sana na athari kama hizi. Unakuta nyumbani unapokaa ni mbali, lakini chanzo cha maji mfano kiko mita 5 kutoka pale unapokaa nyumbani. Kwenda kulazimu ubebe ndoo uende ukachote maji, ambao huo muda ambao bidi ukachote maji bidi uwe nyumbani unasoma au muda mwingine umepumzika na kufurahia utoto. Lakini sasa unakuta unabeba ile ndoo unaenda kuchota maji, unakuta huko barabarani pia kuna athari mbalimbali. Unaweza kukutana na mfano na wanyama wakali au pia unaweza kufanya vitendo vya ukatili kama vile ubakaji. Kwa hiyo unakuta sasa mtoto wa kike anashindwa kutimiza ndoto zake kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana sisi kama watoto tuliona kwamba 2050 itakapofika, bajeti mpya itakapopangwa izingatie uboreshwaji wa miundombinu rafiki kwa mtoto ili iwe rahisi kwa mtoto kuweza kupata huduma zote za kijamii kama vile maji, ili kuweza kuokoa muda, pia kuweza kumsaidia kutimiza ndoto zake. Pia nyingine tumeona hapa kuna nyumba Na pia hapo pembeni kuna chanzo cha maji kwa mbali. Hii inamaanisha nini? Hii nyumba inamaanisha kwamba ni miundombinu ambao kama vile tumechukulia ni shule. Shule kwa sababu kuna baadhi ya shule huwa zimejengwa karibu sana na vyanzo vya maji. Kwa hiyo unakuta mfano mafuriko, mvua kali imetokea, mafuriko yanapotokea, wanafunzi huwa wanapata shida sana wanapokuwa shuleni. Muda mwingine huwa wanakatisha vipindi kwa kukaa nyumbani ili kuweza kusubiria ile hali ipite, ambayo wanapokaa vile inasababisha watoto kukosa nini, maarifa zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba, tukaona sisi watoto kuiomba serikali watakaopanga bajeti yao ya 2050 mazingira ya shuleni yazingatie kusema kama tuseme kwa mfano tumejenga shule, lakini ile shule iwe imesimama, iwe ipo juu, hata kama maji yanapopita yawe inapita kwa chini yake, ambayo inamsaidia mtoto kufanyaje kuwa salama. Pia hapo katika nyumba tulikuwa tunaomba serikali kuweza kujenga vituo maalum au kuongeza vituo maalum kwa ajili ya watoto ambao wameathirika na athari ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mtoto anapokuwa ameathirika na athari ya mabadiliko ya tabia nchi, mfano mvua kali ambayo inasababisha mafuriko, inapelekea kwamba mtoto huyo lazima atakosa vipindi, atakuwa amepoteza madaftari, atakuwa amepoteza kila kitu. Kwa hivyo vituo tulikuwa tunaomba ya kwamba kuweza hivyo vituo vingekuwa vina walimu, wauguzi pamoja na huduma mbalimbali za kijamii. Hata kama mtoto atapokuwa pale kwa muda huo mchache, inaweza kumsaidia kufanyaje kuweza kuendelea na masomo yake na kupata afya yake kama ilivyo kawaida.
Asante sana Sabrina. Makofi jamani. Sabrina ametuonyesha 2050 tunataka kuona nini katika masuala ya ushiriki na ushirikishwaji, lakini pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na elimu kwa ujumla. Na huku tunaendelea, wangapi tumewahi kuchapwa viboko shuleni? Au kuna wengine tulikuwa kwenye ile "no we cannot be." Sawa, so kwa kuelekea huko tume kama Save the Children kuna petition ambayo inapita kwa ajili ya kuweza kuzuia uchapaji wa viboko kwa watoto mashuleni. Karibu sana kwa kuendelea na mambo nimkaribishe Yasini uweze kutuelezea pia sasa 2050 tukija kwenye hii picha inatuelezea nini sana katika swala la afya na elimu kwa ujumla.
Watoto kwanza, mbona mmepoza jamani, mjapata chai? Watoto kwanza, kwa majina naitwa Yasin Juma, wakubwa shikamoni. Watoto wenzangu, mambo vipi? Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya dira ya taifa kuelekea 2050. Tukiwa kama watoto, kwanza tunaipongeza Save the Children kwa kuandaa platform kama hii, na tunaona dhahiri shahiri kwamba tunashirikishwa katika masuala yanayotuhusu. Tunafahamu kwamba hakuna jambo linalomhusu mtoto pasi na mtoto mwenyewe kuwepo. Hivyo basi, tukiwa kama watoto tumekutana na wenzetu ambao kama nilivyosema kwenye kamati kuu katika group la WhatsApp tumeshare baadhi ya ideas, na hizo ideas kufikia ambapo 2050 tungependa zifanyiwe maboresho katika makundi ambapo ni manne kama alivyosema hapo Uncle Innocent, na makundi mawili ambayo yakiwemo kuna kundi la afya pamoja na elimu. Basi nisiwapotezee muda sana, niende moja kwa moja. Tukianza na kundi la afya. Tunafahamu kwa hivi sasa afya sawa inatolewa na kuna na hospitali zinazidi kujengwa na serikali. Hilo ni jambo kwanza la kuipongeza, lakini tukiwa kama watoto tumeona kuna mapungufu katika miundombinu ya serikali, ikiwemo katika hospitali ambazo zitakazokuwa zinajengwa hivi sasa. Tulikuwa tunapendelea kuwepo na sliding roads, barabara za kutelezea ambazo zitawafavor, au kuwepo kwa elevators na maanisha lifti kuwasaidia wale watoto pamoja na watu wengine ambao wanatumia wheelchairs na wenye mahitaji maalum ili waweze kupata huduma zao kwa ufasaha. Vile vile tunaona hapa katika hospitali yetu, hili ni jengo kubwa. Hapa pembeni hapa kuna mama mjamzito. Jambo la kwanza tunafahamu kwamba haki ya mtoto inaanzia tu pale mimba inapotungwa, maana yake anapokuwa tumboni. Kwa haki ya kuishi na ulinzi inaanzia pale mimba inapotungwa. Tunaiomba serikali pamoja na wadau kuhakikisha kwamba wanaunda mbinu, wanaandaa sheria kali kwa wale wamama wote ambao wanataka kutoa mimba. Maana yake tukitoa mimba mtoto tushamharibia haki, tushaivunja haki yake ya kuishi na tushampotezea haki yake ya ulinzi.
Hivyo basi tulikuwa tunaiomba serikali iandae sheria kali kwa ajili ya wale wanaotoa mimba. Vile vile hapa katika mjengo wetu wa pili hapa, hii ni hodi ya wazazi ambapo wazazi wenye mimba. Hodi hii ukiangalia hapo ni mfano ambapo kuna miundombinu yote rafiki ambayo itamwezesha yule mjamzito aweze kujifungua salama salmini yeye pamoja na mtoto wake. Hapa pembeni yetu hapa kuna hodi za watoto. Tunafahamu kwamba katika watoto kuna watoto wa makundi maalum ambapo wenye albino, kuna ambao wenye ulemavu. Kwa hiyo hii ni hodi ambayo itawasaidia watoto kama kuna matatizo yoyote na masuala yote yanayomhusu mtoto atamalizikia hospitalini, kutakuwa na special sehemu ambapo ni kwa ajili ya watoto. Vile vile kufikia 2050 tulikuwa tunaomba serikali pamoja na wadau kuwepo kwa madaktari. Huo ni mfano wa daktari ambaye ni amespecialize kuhusu magonjwa na matibabu ya watoto. Kunapokuwepo na daktari specialized katika kila hospitali, hii itasaidia kwamba mtoto anapotokea tatizo la mtoto, kuliko kupoteza ule wakati ambao mtoto anachukuliwa kukatiwa rufaa kwenda hospitali nyingine ambapo pale kuna time inapelekea mtoto aidha hali yake ikawa mbaya zaidi, itapelekea baba mtoto ule kupata tatizo ulio kubwa ama kufariki. Kunapokuwepo na daktari mbobezi kwa ajili ya watoto katika kila hospitali itasaidia kwamba masuala yote ya watoto yatafanyika katika hospitali husika. Vile vile hapa kuna ambulance. Tulikuwa tunaiomba serikali kufikia 2050 kuwepo na ambulance za kutosha. Hii yote ni kusaidia kuhakikisha kwamba usalama wa mama mjamzito pamoja na mtoto katika eneo husika. Hayo ni mawazo ambayo tuliojadili katika upande wa afya pamoja na viongozi wenzangu. Katika swala la pili ambalo ni swala la elimu, tunafahamu kwamba wengi tulikopo hapa tumepata elimu kwa uchache, wengine hivyo tumepata zaidi. Tukiwa kama sisi watoto vipi tunatamani na sisi tuwe sehemu fulani katika jamii. Tuna ndoto za kuwa madaktari, tuna ndoto za kuwa viongozi wa nchi, tuna ndoto za kuwa maengineer, kuwa mapilot. Hatuwezi tukafikia malengo yetu kama kutakuwepo na legelege katika swala la elimu. Lazima elimu izingatie maarifa makubwa ili tupate ujuzi sahihi, vile vile kuwepo na maadili. Nafahamu kwamba hatuwezi tukapata kiongozi ambaye ni shupavu au daktari ambaye mzuri pasi na kuwepo na maadili kazini. Si hivyo tu, vile vile kuzingatia na masuala mazima ya stadi za kazi. Tunaona hapa katika elimu yetu, katika kuna majengo. Haya ni majengo ambayo ni rafiki yatakayomwezesha kila mtoto, na elimu ni jumuishi kwa kila mtoto, ana haki ya kusoma. Kwa haya majengo kila mtoto atamwezesha kwa namna alivyo, kwa upekee wake yeye alivyo, kupata elimu kwa uhakika na kwa ufasaha. Hiki hapa ni chumba huru ambapo hiki kitakuwa ni special kwa ajili ya watoto kutoa maoni yao watakapokuwa maeneo ya shuleni. Kuna vitendo vya ukatili wapo watakapoenda kutoa maoni yao, kuna chumba huru ambacho mtoto atakuwa atapata nafasi ya kutoa maoni yake juu ya mambo ambayo yanaendelea katika kama nje na ndani ya shule. Vile vile hapa kuna maktaba. Nafahamu kwamba uwepo wa walimu, vile vile tunahitaji vitabu vya kutosha ili unavyokuwa unavyozidi kusoma unapata ujuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali pamoja na wadau wawezeshe kwamba mashuleni kuwepo na maktaba ambazo ni kubwa, zitakuwa na vitabu tofauti tofauti.
Recording in progress.
Hususan katika elimu hii ya advance kumekuwa na changamoto ya vitabu, hususan katika maeneo ya mashuleni vitabu vinakuwa ni vya uchache, na wazazi tunafahamu kwamba uwezo na kuta kitabu kimoja 80,000, kingine kinafika hadi laki.
Recording stopped. Recording in progress.
Unakuwa serikali pamoja na wadau tulikuwa tunaiomba swala hilo la vitabu mashuleni. Hapa kuna computer lab. Hivi sasa tunafahamu kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yamechukua kwa nafasi kubwa. Hamwezi mkatukataza watoto tusitumie simu. Kwa sababu gani? Tunafahamu kwamba baada ya miaka michache tutatumia simu. Kuliko kumkataza mtoto kutumia simu, ni vyema ukamuelimisha namna sahihi ya kutumia simu, ili atakapokuja kuipata nafasi na muda sahihi wa kutumia simu aitumie ipasavyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kuwepo kwa hizi computer labs. Baadhi ya shule computer labs zipo na kompyuta zipo, lakini hakuna walimu, kwa hiyo zimekuwa zimebakia tu, hazifundishiki, yani zipo tu. Na shule nyingi hakuna hata computer labs. Kwa hiyo kwamba kunapokuwepo na computer labs itamkuza yule mtoto katika mazingira sahihi kwamba anaendana na mabadiliko ya ulimwengu.
Sasa hivi tuna sayansi na teknolojia, kwa atajifunza namna sahihi ya kutumia kompyuta. Hata pale anapomaliza shule ana ujuzi wake wa kompyuta, kuna kazi ataweza kuzifanya kule kama stationery, masuala ya kuprint, anaweza wakati ule anasubiria kuajiriwa. Kwa hiyo ile elimu inakuwa inamsaidia yeye mwenyewe kujitegemea wakati anasubiria kuajiriwa, anakuwa na ujuzi wake pale, anaweza kasaidia stationery nyumbani. Vile vile tunaona hapa kuna masuala ya michezo. Wazazi wengi wamekuwa wakiamini kwamba michezo mtoto inampotezea muda, lakini si kweli, sababu tukiangalia masaa mengi mtoto anakuwa shuleni, na shuleni ni break ya shuleni ni dakika 20 mpaka kama break ndefu ni lisali moja. Kwa hiyo mtoto atakapokuwa anarudi nyumbani ana haki mtoto ya kupata ya kucheza, kwa sababu anapocheza kwanza anafanya refreshment ya mwili, ili hata atakaporudi nyumbani saa 2 ile kusoma ana vitu vinakuwa vinaeleweka. Hivyo basi na swala zima la vipaji, wazazi tulikuwa tunawaomba ifikapo 2050 sisi watoto mtukuze kulingana na vipaji vyetu. Unaona kabisa mzazi wewe unang'ang'ania mtoto labda awe daktari, lakini mtoto ana kipaji labda cha uchezaji mpira. Kaa naye chini, mweleweshe, sawa, kuna masuala ya elimu, soma uwe daktari mwanangu, mimi kama mzazi na appreciate wewe uwe daktari, lakini mimi kama mtoto nataka kuwa mchezaji mpira. Leo mitihani inafanyika ya NECTA, labda kule ka drop, lakini alikuwa na kipaji chake cha mpira. Kwa hiyo kinamuendeleza kuliko namkatisha kabisa haya. Huku kafeli, mwisho wa siku anakuja kukaa mtaani, hana kazi yoyote. Ndio anasema watoto wa mitaani, lakini tunaamini mitaa haizai watoto. Watoto tunawazaa wenyewe.
Asante sana. Asante sana Yasin. Makofi jamani. Hatuna watoto wa watoto tunafanyaje? Ah, sawa. Na mmeambiwa watoto msiwakataze nini? Na simu, si ndio eh? Ifike wakati kwamba na simu nao pia ni sehemu, imebidi wafundishe watoto matumizi sahihi ya simu. Sasa kwenye kuelekea huko, naomba pia tuweze kuona feedback kwa kupitia video fupi pia hapo. IT naomba tuweze tusaidia kuona.
Labda tuelezee hiyo video ni video inaelezea first time mothers, ni vijana ambao walipata ujauzito, it's either kwa kutaka wao ama ikatokea. Sasa imetokea, tunafanyaje? Na wenyewe wana jambo la kutuambia. Endelea.
Mimi wakati niko shuleni hatukufundishwa masuala ya uzazi. Mimi nashauri serikali sasa hivi wafundishwe masuala ya uzazi ili wenzetu wanaosoma kwa sasa hivi ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu mimi sikuweza kufikia malengo yangu kwa sababu hatukuwa na elimu ambayo ilitufikia kwa wakati huu ambao sisi tungeweza kuendelea.
Mimi nilikuwa na nashauri kwa mama vijana, unakuta wengine wana mawazo ya kuanzisha hata bustani labda kwa ajili wao wanalima mboga mboga wanauza, lakini unakuta vifaa vinakuwa hamna, dawa hamna, mbegu, majembe yanakuwa yamekosekana. Kwa hiyo nilikuwa tu nashauri kama tutapata fursa ya kuvipata hivi, ili tutajiendeleza.
Serikali ituwekee malengo ya kiuchumi, yaani kutupa fursa vijana tuweze kujiajiri kibiashara. Kwa mfano kwenye kilimo ituletee vifaa vya kisasa, kwa mfano majembe, mbegu za kisasa za muda mfupi.
Mtu ungeomba waiboreshe zahanati yetu, walete pia wanilima wa kutosha pale, wafanyakazi wa kutosha, ili zahanati ianze kutumika kwa nanilii, yani ukienda tu pale unapatiwa huduma ili tusiende mbali.
Katika kuboresha afya ya mama na mtoto, mimi naona huduma za dawa ziboreshwe, maana muda mwingine unaenda kumpima mtoto pale, vipimo unatumia vya pale hospitalini, lakini dawa unaandikiwa ukanunue duka la dawa.
Yaani ituongezee wataalamu zaidi waliosoma elimu ya juu kuhusu afya za uzazi wa mpango na afya za wazazi. Mimi kama mama kijana nitachangia kiuchumi, nitakuwa mjasiriamali.
Nitaendelea kutoa elimu kwa wenzangu ya uzazi wa mpango ambao bado hawajaelimika, na nitalima kilimo ambacho hakiharibu mazingira.
Miaka ya mbeleni naona Tanzania itakuwa huduma za afya zitakuwa zimeboreshwa, miundombinu yetu kwa mfano barabara zitakuwa zimeboreshwa, zahanati kule naona kama wahudumu wa afya watakuwa wameongezeka, nyumba za wahudumu wa afya zitakuwa zimejengwa, lakini pia vijana tutakuwa tumepata fursa nyingi za kupata mikopo na kujiendeleza.
Mimi kama mama kijana najiona huko miaka ya mbele nitakuwa mkulima mkubwa ambaye natumia mbinu za kisasa, nitapata mazao mengi.
Mimi kama mama kijana najiona nitakuwa poa sana kiuchumi, kiafya, hata ndani ya familia yangu, kwa sababu nimepata elimu ya uzazi wa mpango, nitazaa kwa njia ya uzazi wa mpango, watoto wangu watapishana na nitakuwa mjasiriamali, nitaweza kufanya biashara zangu ndogo ndogo, kwa sababu sitakuwa muda wote mtu wa kulelea watoto. Nitawasomesha kwa furaha kabisa, maana atakuwa amepishana madarasa.
Asante sana, tumewasikia First Mothers, si ndio? Eh? Na huo ndio mchango wake, mchango wao hasa kuelekea 2050, nini hasa wangependa kuweza kuona, na kiuhalisia vinagusa sana, kwa sababu hii ndio hali halisi ambacho kinachotokea huko vijijini kwetu, maeneo mbalimbali ambayo yapo wingi. Tunakaa mjini tunasema vitu havipo, lakini kiuhalisia hii ndio hali halisi ambavyo watoto wangependa kuweza kusikia kwa zaidi. Na ili kuweza kujua zaidi, napenda kuweza kumuita Frida hapa mbele, lakini pia nimkaribishe pia kijana Goodluck kutoka Hanang Manyara. Karibu, karibu keti. Frida, tumeona video ambayo ni maoni ya First Mothers. Nataka kuweza kujua zaidi kwa sababu umekuwa ukifanya kazi zaidi kwa ukaribu sana na vijana hao. Hali ya vijana wazazi wa mara ya kwanza ikoje huko field hasa unaonaje? Na nini ambacho tunaweza tukakibeba huko field tukakiweza kupendekeza kwa wadau, serikali, lakini tunatamani tuone ifikapo 2050? Karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Farida Shabani, ni afisa mradi na natokea shirika la Tahea, nafanya kazi na Save the Children kwenye mradi wetu unaitwa Vijana Connect ambao ni mradi wa uzazi wa mpango kwa mama vijana ambao tumewaona. Hawa ni mama vijana mara ya kwanza miaka 15 mpaka 24. Mradi wetu unatoa elimu ya afya ya uzazi na lishe kwa hawa mama vijana, lakini tunatumia approach mbili ambao CHW ambao ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii wamepewa mafunzo kuhusu mambo ya uzazi wa mpango na lishe kufuata ile taratibu za wizara, na wamepewa mafunzo na hawa wataalam kutoka Wizara ya Afya. Hasa ile elimu ambao wamepewa, wanaenda sasa kutoa elimu hii ya uzazi wa mpango kwa hawa mama vijana. Wamewaundia makundi. Kwa hiyo wanatoa elimu kwenye makundi na pia wanatoa elimu, wanapita kwenye kaya, wanawapa hizo elimu. Sasa kwenye mradi wetu, bahati nzuri mradi wetu ni mradi wa research, ni mradi wa utafiti. Kwa hiyo tumeona kwamba kwenye jamii yetu ambayo tunafanya kazi, jamii ya Dodoma kwenye wilaya ya Bahi na Kongwa, kuna elimu ya uzazi wa mpango na lishe ambayo ni afya kwa ujumla iko chini. Na tukagundua kwa nini hii elimu iko chini. Ni kwa sababu hawa mama vijana mara kwanza wana zile mila potofu nyingi. Sehemu ambazo wanapata hizi taarifa kuhusu masuala ya afya ya uzazi na lishe kwa ujumla ni sehemu ambazo sio sahihi. Yaani tunaweza kusema vile vyanzo sio vyanzo sahihi. Na pia kwa bahati mbaya hawa mama vijana ambao tunaona kabisa wamepata mimba katika umri mdogo, ikibahatika wakaenda sasa hospitali kule kwenye vituo vya afya ili waweze kupewa huduma, unakuta wanapewa zile huduma ambazo hazisio huduma rafiki, hazizingatii utu, heshima na staha. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku yule mama kijana anaona hata kama nikienda hospitali bado sipewi huduma rafiki, kwa nini niende hospitali? Anaamua aendelee kushikilia zile mila potofu ambazo anapewa na mabibi, anapewa na wajomba huko kijijini kwao.
Kwa hiyo sasa sisi kama mradi tumefanya nini? Sisi kama mradi, kama nilivyosema mara ya kwanza, tumeweza kutoa hizi elimu za afya ya uzazi na lishe kwa hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na wao wanaenda kuwafundisha hawa mama vijana. Kwa hiyo sisi kama mradi tumefanikiwa kutoa hii elimu ya afya ya uzazi na lishe kwa kina mama vijana 5,540 kwa jamii ya Kongwa na Bahi, ambao tunaamini sasa hawa watu ambao wamepewa hiyo elimu ya afya ya uzazi na lishe watawafikia mama vijana wengine na elimu itaendelea kusambaa. Tunaamini hii elimu ambao wanaipata inatoka kwenye vyanzo sahihi, kama ambao tumesema hao wahudumu wa afya ambao wanawapa hiyo elimu ni ambao wamepewa mafunzo kabisa kuzingatia ile mifumo ya Wizara ya Afya. Na pia kitu kingine ambacho tulikiona ni hawa mama vijana, kama nilivyosema, wakienda kule kwenye vituo vya afya hawapewi ile huduma inayozingatia utu, heshima na staa. Kwa hiyo kama mradi wa Connect unaotekelezwa na Save the Children wameweza kutoa elimu kwenye hivi kwa hao wahudumu wa afya kwenye vituo vya afya. Wamepewa elimu, wamepewa tuseme mafunzo ambayo yamewaelekeza ni kwa jinsi gani hawa mama vijana wakija kwenye kupata huduma waweze kuwapa ile huduma ambayo inazingatia utu, heshima na staa. Na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka tunavyoelekea mwisho wa mradi tunaona kabisa kwenye vituo vya afya vile ile huduma za kuzingatia utu, heshima na staa, mama kijana akienda hospitali inatekelezwa. Pia hawa mama vijana mara kwanza wana changamoto ya wenyewe kupanga vitu vyao, wanategemea maamuzi ya mtu mwingine. Yaani ni wategemezi, wanategemea kama ni walioolewa wanategemea waume zao ambao wanaishi na mama mkwe au wanaishi na mama yake. Yaani ili kutoa kitu fulani anatakiwa ategemee maamuzi ya hawa watu ambao wanaishi nao. Kwa hiyo sisi kama mradi pia tumeweza kuwapa elimu ya ujasiriamali na wameielewa, na kuna baadhi ya vikundi wameweza kabisa kuwa wamesapotiwa na huu mradi wetu wa Connect, na tumeona kabisa ile janga la wao mama vijana kuwa wategemezi limeanza kupungua. Kwa hiyo kwa ufupi hicho ndio ambacho tumekifanya huko field. Yeah.
Asante, nitakurejea mwishoni kwenye kufunga, unipe tu vitu vitatu tu vikubwa ambavyo unavibeba, unavipendekeza viweze kuingizwa kwenye dira, hasa kwa mama wa mara ya kwanza vijana. Nije kwa kijana mwenzangu, naomba tusikie, najua unatokea Manyara, si ndio?
Asante sana.
Hana. Nataka tuweze kujua tu, jitambulishe, jina lako ni nani, unatokea wapi, lakini pia tuweze kujua experience, yani uzoefu wako kutokana na janga ambalo limetokea la Hanang. Limeathiri vipi watoto hasa katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi? Karibu.
Wakubwa wote shikamoni. Najua mna mdogo zaidi yangu. Kwa majina yangu naitwa Godbless Emmanuel, natokea mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang, kata ya Ganana. Ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Gedangunyi. Mwaka jana kulitokea na janga la maporomoko ya mawe na matope. Mafuriko yalikuja na athari nyingi ambayo yalisababisha nyumba kubomoka na vifaa vya shule kupelekwa na matope. Na tulipoteza uniform na vifaa vyote vya shule. Kiukweli hofu ilikuwa ni kubwa mno kwa wanafunzi, walimu na wazazi, na tulishindwa kusoma. Miundombinu ya barabara na madarasa yaliharibiwa sana. Lakini alikuja mashirika tofauti tofauti ikiwemo Save the Children ambao walitufariji sana. Walianzisha mabonanza ya michezo ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine mbalimbali. Lakini pia walitupatia vifaa vya shule ikiwa ni kama madaftari, begi, kalamu pamoja na uniform. Vifaa vya michezo ilikuwa ni kama mabembea, mipira ya miguu pamoja na jezi. Lakini pia walitupatia matenki ya maji ya kunawia mikono pamoja na kunywa. Tunaomba serikali waendelee kutujali na Save the Children waendelee kututhamini, waendelee kutusaidia katika majanga yanapotokea, waendelee kutusaidia. Asanteni.
Asante sana. Endelea kushika mic. Ni kwako. Nataka kujua kwa wewe unashauri nini serikali ili kile kitu kisitokee tena? Ni vitu gani ambavyo unapendekeza kuona serikali ikifanya?
Napenda serikali wale watu ambao wanaishi pembezoni mwa makorongo makubwa waondolewe pale, maana mafuriko yanapoweza kurudi yanaweza kuwasomba na watu kupoteza makazi yao.
Asante sana. Tuje kwa Yasini. Karibu sana. Yasini, nataka tuweze kujua tu sasa nini kama watoto mnakitaka kuweza mnataka wafanya maamuzi waweze kuwafanyia kwa ajili ya masuala ya watoto, kwa ajili yenu nyinyi watoto. Like, hasa wale watu wanaofanya maamuzi wanaweza kawa ni viongozi, wakuu wa mashirika, mnataka muone nini hasa kutoka kwa ama kinaweza kuwafanyia nyinyi kwa watoto?
Asante sana. Tukiwa kama watoto, jambo la kwanza ambalo tungependa tufanyie, tunafahamu kwamba hivi sasa watu wengi wamekuwa wakitumia vifaa vya elektroniki. Kwa njia sahihi ambayo ya kumlinda mtoto dhidi ya aina yote ya ukatili, tutumie vifaa hivyo vya elektroniki kwa kutumia ujumbe kwa njia labda ya SMS. Labda mfano litoke tangazo nasema labda SMS imeingia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ewe mwanajamii, ukiwa kama sehemu ya jamii, tungependa kwa taarifa kwamba ikitokea swala lolote la ukatili upige nambari 116 kwa ajili ya kutoa taarifa hizo, na ukikaa kimya, sheria kali, hatua kali itakufikia dhidi yako popote ulipo, maana serikali ina mkono mrefu. Ukituma meseji kama hii, tunaamini kwamba wanajamii wengi wataifikia, kwa sababu wanajamii wengi wanatumia simu, wanatumia laptop. Kwa hiyo tunavyotumia njia hii ya SMS itakuwa ni rahisi kufikisha ujumbe na kupunguza vitendo vya ukatili kwa watoto. Si hivyo tu, vile vile tunajua kwamba watoto tumekuwa tunaenda shule. Tunaenda shule, shuleni ni sehemu salama, labda nyumbani hapo ni sehemu salama. Ila shida, changamoto inakuja tunapokuwa tunaenda shule na tunaporudi. Hususan kama kwa sisi kule Dar es Salaam. Yaani watoto tunapata shida sana, changamoto katika wakati wa kwenda shule na kurudi, hususan kwa madarasa ya mitihani. Unaambiwa saa 12 kamili uwe shule. At the same wakati huo huo kuna mzazi huko anajiandaa aende Kariakoo, aende kazini muda huo saa 12. Kunakuwa na changamoto kubwa ya usafiri. Ndio unakuta watoto wanabakia kwenye vituo vya magari, ndio sehemu zinakuwa kama ni sehemu za kufanyia ukatili. Unakuta pale kuna watu wa lifti. Akamwambia twende bwana nikupeleke shule. Siku ya kwanza umekataa. Umeenda shule labda saa 2, umefika pale umepigwa bakola. Wakati huo ulitoka nyumbani saa 11. Muda wa kurudi jioni. Kidato cha mtihani hapo. Umetoka shuleni limido inaisha saa 11 labda na nusu. Unarudi, wazazi wanarudi majumbani. Changamoto tena kwenye usafiri. Unakuja mpaka unakuja kupata gari saa 2. Bado hapo kuanzia saa 11 na nusu mpaka kufika saa 12 kuna watu pale wanapita bodaboda. Kwa hiyo unakuta kwamba sehemu hizi zinakuwa ni hatarishi. Tunaiomba sasa serikali ili kuzuia vitendo hivi vya ukatili kwa watoto wakiwa wanarejea nyumbani na kwenda shuleni, kuwepo kwa magari ya halmashauri ambapo yatawasaidia watoto asubuhi wanapokwenda shule kuwachukua, kuwapunguza idadi yao. Vile vile tunafahamu kwamba kuna magari ya jeshi ya polisi mara moja moja yanakuwa yanapita katika mitaa. Kwa hiyo yanapokuwa yanapita kurudi, labda wanaenda sehemu fulani, wawapitie wale wanafunzi waseme tunaenda sehemu fulani, kama kuna mwanafunzi nao wapande ili kupunguza ukatili. Vile vile kuanzishwa kwa sheria, tunafahamu kwamba daladala ambapo kuwepo kwa sheria, tunafahamu mabarabarani tuna matrafiki. Kwa hao matrafiki wakati wanafanya inspection labda ya leseni, vile vile wafanye ukaguzi, kuwepo na sheria labda kila daladala angalau ibebe wanafunzi 10. Kwa wakati wanasimamisha yale magari, wanachukua leseni, vile vile wanaangalia bwana kuna watoto kweli 10, ili kupunguza mlundikano wa wanafunzi mabarabarani. Kuna kuwepo na maajali na ni hatari kwa watoto. Asanteni sana.
Asante sana. Yasini amenikumbusha enzi za kusoma kwangu. Nilikuwa nasoma nakaa Tegeta, nasoma Azania. Sasa hiyo afu naambiwa saa 12 uwe Azania. Darasa huo umefika pale. Ukifika saa 1 tu kuna viboko. Na maana ilinifanya mpaka niwe kiongozi. Sababu ukiwa kiongozi ilikuwa tu kufika saa 1 unaanza kupenya penya unapita. Lakini nakumbuka ye moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni hilo swala la daladala. Tuko wengi pale sana. Ilifika hatua mpaka ilibidi nianze kumzoea konda. Mpaka leo nakumbuka nikutana naye last week huyo conductor, mpaka leo yupo.
Akanikumbuka, "Hey, ni wewe nilikuwa nakuchukuaga kule juu eh." Kwa hiyo ile kumzoea kwa ikawa rahisi kwamba kila najua napita saa 10 kamili na gari lake linaamka na mimi ndo naenda. Kwa hiyo ameongea kitu cha maana sana, na pia kuna mabasi najua ameongea swala la mabasi ya polisi yale na military yanapita katikati yale eh, basi yapite kidogo na watoto wakiwa wanaenda shule. Tuje kwako hapo Sabrina, nini hasa mapendekezo yako hata mawili matatu kwa serikali ni yapi?
Mapendekezo yangu, tumeona mapendekezo mengi ya watoto, lakini tukiangalia haya mapendekezo tuliotoa hayawezi kutimia bila sisi watoto kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi karibuni kumekuwa na ulinzi mdogo sana kwa watoto. Usalama wa watoto umekuwa umepungua kwa kiasi kikubwa. Tumeshuhudia matukio mbalimbali, hasa kwenye vituo vya habari, hata kwenye mitandao ya kijamii. Kunakuwa kuna utekaji wa watoto ambao utekaji huo unapelekea watoto kuuliwa, ambao hii jambo linatusikitisha sana sisi watoto, hasa tulipopokea kifo cha mtoto mwenzetu kwa mkoa kwa gani wapi?
Kagera.
Kagera. Ilitusikitisha sana, hasa sisi watoto wa baraza tulitoa pole zetu kwa kiasi kikubwa kwenye vyombo vya habari, lakini hii haitoshi. Kwa hiyo ni mapendekezo yangu kwa serikali ni kwamba ingeweza kuongeza vituo vya ulinzi na usalama wa watoto. Kivipi? Kwanza kuweka kwa vile vituo vingi vya one stop center, vituo vya mkono kwa mkono, ambayo hiyo inasaidia mtoto, mfano anapofanya kitendo cha ukatili, anapofika pale huwa anapata huduma moja kwa moja, yaani anapokea, anatoa malalamiko na kupatiwa huduma. Lakini pia serikali pia tulikuwa tunaomba kuweka sheria ambazo zingeweza kutusaidia sisi watoto, kwa sababu hao serikali ambao sasa hivi wapo pia walikuwa ni watoto, viongozi wetu pia walikuwa ni watoto. Kama wao wasingekuwa wanalindwa na kutunzwa, basi pia sisi wasingeweza kuwa viongozi tunaowaona sasa. Kwa hiyo ni sawa sawa na sisi watoto pia tuna malengo yetu. Sisi tunataka kuwa viongozi wa nchi, sisi tunataka kuwa madaktari, sisi tunataka kuwa mapilot, sisi tunataka kuwa watu wakubwa siku za mbeleni, ili kuweza kukidhi heshima yetu katika jamii. Lakini unakuta haya malengo hayawezi kutimia bila mtoto, kwa sababu ulinzi wa mtoto na usalama wake huwa unapungua kwa kiasi kikubwa kutokana na haya matukio ya hatari ya ukatili wa watoto, mauaji pamoja na utekaji wa watoto. Kwa hiyo sisi kama watoto, kwanza tungependa kuiomba serikali katika dira inayokuja, bajeti inayokuja 2050, wangezingatia kuweka mikakati au mipango mizuri kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu ulinzi na usalama wa mtoto unapokuwa mdogo unasababisha hata wazazi wetu pia wanakuwa na wasiwasi. Mtoto sasa hivi anakuwa hapati uhuru wake wa kucheza, hapati uhuru wake wa kwenda kushiriki vitu na watoto wengine. Kwa sababu gani? Anahofia kama nitatekwa, nitauliwa, nitatekwa, nitauliwa. Na pia wazazi sasa hivi mtoto anakuwa anachungwa kama vile mnyama, lakini yeye ni binadamu na ana haki zake. Lakini kwa sababu ya matukio haya, unaona mtoto anachungwa kama mnyama, mfano anachungwa kama ng'ombe, kwamba asitoke kwenye zizi lake. Hiyo ndo hali halisi sasa hivi. Hata kama tutaongea mambo mengi tutapanga, lakini kama ulinzi wa mtoto hautokuwepo, basi pia hata hii mipango yote tunaopanga kwa ajili ya sisi watoto wenyewe haitakuwa na maana yoyote ya kuwepo, kwa sababu kutakuwa hamna watumiaji wa hiyo mikakati ambayo sisi tumeipanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali kuweka mikakati vizuri kwa ajili ya sisi watoto. Asanteni.
Asante sana Sabrina, ameongea kwa niaba ya watoto wengine wote Tanzania, si ndio? Eh? Nataka sasa kujia kwa nipate kuna mtu wa Plan humu ndani? Plan International yupo eh? Mmoja tunataka tuweze tusaidia, mnafanyaje fanyaje kuweza kuongeza ushiriki wa watoto katika kuweza kushiriki katika kufanya maamuzi, lakini pia kuweza kuchangia Tanzania waitakayo. Maana najua pia ni nyinyi ni wadau wakubwa sana ambao mmefanya kazi kwa karibu na watoto. Maiki yule, sorry.
Asante moderator. Hii bahati imeniangukia na sikuwa nimejiandaa, lakini nitaongea tu briefly kile ambacho tunakifanya kama Plan International kuelevate au ku scale up hizi interventions ambazo zinalenga kuibua hoja, kuibua Kuchechemua ili kusudi kuwe na ushiriki wa watoto. Kimsingi tuna mabaraza ya watoto ambao wako shuleni, mashuleni moja kwa moja, na inategemea sasa na project ambayo ipo kwa wakati huo, kwa sababu mwisho wa siku kila project inakuwa na malengo yake. Ziko project ambazo kimsingi zinawalenga watoto moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanaibua issues walizonazo na zinaweza kuwa addressed at the community level, kwenye shule including wadau wengine walio katika maeneo husika kwa wakati huo. Kwa hiyo mabaraza ya watoto, I mean mabaraza ya watoto yamekuwa chachu kubwa sana ya kuleta uchechemuzi na kuaddress issues ambazo kimsingi watoto zinawakuta. Lakini tusisahau tuna mpango wa kitaifa wa kupunguza ukatili kwa wamama na watoto, MTAKUWA. Ipo MTAKUWA iliyotangulia, lakini ipo MTAKUWA nyingine ambayo ni ya 22 mpaka 27 nafikiri, ambayo ni mpya inayokuja, MTAKUWA 2. Kwa hiyo tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaenda kulingana na miongozo hii iliyoko kwenye MTAKUWA. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tunalipa kipaumbele kikubwa sana kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na kamati za ulinzi na usalama wa mtoto kwenye level ya kijiji mpaka kwenye level ya wilaya. So hizi nazo zimechangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku ni participatory, naweza nikasema kimsingi zinawashirikisha watu kuanzia kwenye grassroots level ambao wana own zile changamoto na kwao ni kwa sababu wanaamini sisi tupo kwa sababu ya kuwasaidia na wao ni changamoto ambayo imekuwepo. Kwa hiyo tunapoleta juhudi zetu tukichangia na za kwao, basi kwa namna moja au nyingine inatusaidia kusogea mbele. Lakini tusisahau kwamba tuna wale social influentials, I mean influential community leaders walioko kule chini, nao wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mnapokuwa na haya mashirikiano baina yenu kama project au kama organization, lakini at the same time kuna initiative za community kupitia hao influential persons pamoja na some other gatekeepers, mwisho mnakuwa kwenye nafasi nzuri ya ku address hii changamoto. Lakini tusisahau kuna platforms ambazo zinajitokeza kupitia commemorations za kitaifa. Kuna siku za vijana, kuna siku za watoto wa Afrika, ambapo sasa hapa ni jukwaa maalum kwa vijana ku air out shida zao, changamoto wanazokutana nazo, wanakuja na messages kwa duty bearers kuomba na wakitoa matamko kuomba kufanyika kwa marekebisho kwenye either sheria au changamoto ambazo zinakuwa zinawakumba katika maeneo yao. Kwa hiyo kuna approaches tofauti tofauti, lakini pia kuna models pia tofauti tofauti ambazo tunazitumia, lakini kikubwa ni hizo interventions ambazo ni school based kupitia hizo school councils pamoja na mabaraza mengine ya watoto kama nilivyotangulia kusema. Tusisahau hizi kamati za ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu ndani yake pia kuna uwakilishi wa watoto wanaotoka shuleni pamoja na wale ambao wako nje ya shule. Asante.
Asante sana. Nataka nirudi kwa audience kwenu. Save the Children Plan ni watu ambao tunasema ni expert, wanafanya kazi karibu na watoto, lakini kufanya kwetu kazi haimaanishi kwamba tunajua mengi zaidi. Kwa hiyo nitumie pia fursa kwenu, nini hasa sisi kama serikali, wadau, jamii kifanyike ili kuongeza ushiriki wa watoto katika nafasi mbalimbali za maamuzi, lakini kuweza pia kuwa sehemu ya kupanga mipango yao ya sasa na ya baadaye. Naomba nipate mikono angalau hata mitano ya kuanzia.
Asante.
Karibu mtoto wa miaka hiyo.
Kweli mtoto wa miaka 10. Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Naomba ujitambulishe pia.
Kwa majina naitwa Mama Hindru Ali Mbwego, ni mkurugenzi wa shirika la Center for Women and Children Development. Nimefurahishwa sana na wakati huu wa masuala ya watoto yanazungumzwa hapa. Mimi ni mdau mkubwa wa watoto, shirika letu ni wadau wakubwa wa watoto. Labda niseme mambo machache ambayo labda watoto wamesahau au maoni hayo ya kupelekwa, lakini yatiliwe mkazo. Kila asasi, serikali na watu wengi wanafanya jitihada mbalimbali katika harakati za kumsaidia mtoto, lakini mimi nilikuwa nafikiria sheria itungwe au kufanyike kitu fulani ambacho ni kitu muhimu sana ambacho kitampelekea mtoto asikutane ama na matatizo yanayowakabili sasa hivi ama na vituko na mambo mengine. Masuala mazima ya malezi yenye heshima.
Haya bila kutiliwa mkazo, maanake wale ndio wenye watoto, wazazi. Wazazi hawana muda tena na watoto, na wakati ndio watu wa kwanza kabisa wanaokuwa na watoto, ndio wanaowaleta watoto huku duniani. Tukisema tuiachie serikali, asasi na watu wengine, inakuwa shida. Mfumo wa Parenting for Respectability upewe kipaumbele. Mzazi awajibishwe pale anaposhindwa kumlea mtoto. Mimi nahisi tukianza pale, yule mtoto ataendelea kukua na mazingira salama na atajitambua. Nilikuwa nawasikiliza vijana juzi kule, nikasema hivi, kama leo tunaposemea hata watoto, kukitokea vita, watoto na vijana wote watakufa. Nina uhakika. Watoto wamekuwa hata lugha ya kwao hawajui. Mzazi hana nafasi hata ya kumfundisha mtoto lugha hii. Zamani tulikuwa tunafundishwa lugha 7 wakati wa Mwalimu Nyerere, ili hata kukitokea vita mzazi anakuambia Wapare wapo, anakuambia dindika. Sasa tukisema rani, wale wazungu au watu wote wanajua, lakini akikwambia kwa lugha ya kwenu utakimbia mtoto, utajificha. Kwa hiyo angalau utanusurika. Lakini sasa hivi hamna mtoto anayefundishwa lugha ya kwao. Watoto wanafundishwa lugha ya Kizungu tu, wanafundishwa lugha ya Kiswahili tu. Zile lugha zingine zote mtoto hata akizungumza anaona kama atachekwa na wenzake. Lakini ni kitu muhimu sana kwa wazazi kuwajibika kufanya hayo. Lakini lingine nililokuwa nazungumza, watoto wamesemea swala la elimu. Lakini watoto nilikuwa napita, nimechelewa hata kuja leo, nachunguza chunguza huko kwenye mashule, huu mtihani unaendeleaje, watoto wanafanyaje, wanapotoka kwenye mitihani na waangalia mmefanyaje, mmewezaje. Nimekuta kuna watoto wanatoka na sonono sana. Mfumo wa elimu yetu bado unatakiwa maboresho makubwa sana. Kuna wale watoto wa mazingira hatarishi. Nilikuwa nawauliza leo, nimeona kama wamesononeka. Ina maana yale maswali hayakukidhi jinsi ya wao kuweza kuyajibu. Kwa hiyo nafikiria mfumo huu uboreshwe ili hata watoto waweze kusiwepo tena huu mtihani wa kuandika tu. Mwingine hawezi kuandika, hana mikono miwili, hata ile kuandika kwa mguu anashindwa. Lakini kuna vitu vingine yule mtoto anaweza kuvifanya na akafaulu vizuri. Mfumo wa elimu ambao shule nyingi za zamani zilikuwa na vitengo vya ujasiriamali. Watoto wana seremala, wana cherehani, wana vitu kama vile. Kwa hiyo kama hakuweza huku kwenye kuandika, anaweza kule. Na hisi mfumo.
Tumalizie.
Kumalizia kabisa, wamezungumza swala la matibabu. Matibabu hata yawe bure kwa watoto sasa. Watoto hawawezi kujilipia au wazazi hawawezi, lakini mpango wa uzazi wa mpango, nashukuru sana serikali inasaidia sana hili. Lakini hebu tuliangalie kwa mapana ndugu zangu. Je, huu uzazi wa mpango uko salama sana kwa hawa watoto? Huko tuendako hatutakosa watoto? Watoto wetu, wajukuu zangu hawatakosa watoto? Tumeambiwa tuzae watoto watatu tu.
Asante sana.
Naomba liangaliwe kwa makini.
Asante sana, asante sana. Tutachukua mkono mwingine wakati tunachangia, naomba tuangazie hasa kwenye swala tunapoenda kwenye dira 2050. Nini hasa tunataka kukiona?
Asante. Mimi naitwa Asante.
Kwa ufupi sana.
Naitwa Dr. Saleh Abdallah, natoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Nimependa sana Yasini alivyosema kuwa mtoto hatumuoni mtoto pale tu anapokuja duniani. Tangu ikiwa mimba ni mtoto. Kwa hiyo ana haki yake. Kwa hiyo sisi kwa mfano katika Uislamu tunasema kuwa responsibility ni ya baba na mama. Yaani yule mwenye mimba na yule aliyetie mimba, wote wana responsibility. Sasa kulikuja na point hapa ambayo dada pale alisema kuwa kwenye mimba au utoaji mimba wale wakina mama waadhibiwe au washurutishwe. Pale sio mama peke yake, na yule baba vile vile. Kwa hiyo hiyo ni point ambayo nataka kuisema. Alafu kwenye video pale tuliona kuwa Wale wakina dada au wale wakina mama vijana walikuwa wamemention kuhusu zile startup kits, yani ni kama ni economic empowerment. Kwa hiyo kitu iangaliwe sana, wanataka kufanya kitu lakini hawana capital. Na cha nne cha mwisho ninachosisitiza, elimu ya dini kwa kila mtu na dhehebu lake. Asante sana.
Asante sana. Tuje hapa, kuna mkono kaka.
Asante, asante mwezeshaji, nimepewa maiki.
Maiki.
Ninaitwa John Miola, natoka shirika la Agape Shinyanga. Ninaomba moja, nilikuwa ninaomba mlisema mfanye nini save na plani. Moja, naomba mwishauri serikali juu ya masuala yote yanayohusu mtoto alivyotendewa, hasa ukatili. Maana ukatili sasa unatendwa na watu wenye mahusiano ya karibu, kwamba mtu yoyote aruhusiwe kushtawa au kufungua shauri au shtaka mahakamani, mtu yoyote, badala ya kubaki mwanasheria wa serikali, awe mtu yoyote apewe mamlaka kuhusu habari ya kesi zinazohusu watoto. Mtu yoyote apewe kibali cha kufungua malalamiko, maana wanasheria wa serikali na mambo mengine kuyazungumza naogopa, lakini rushwa imetawala.
Asante.
Kesi za watoto wanachezea. Lakini la pili, niwe na swali kwenu, mnafanya nini juu ya watoto waliotendewa ukatili, hasa waliotendewa ukatili? Save the Children na Plan. Tafurahi kusikia majibu yake.
Sawa, asante. Naomba maiki hapa mbele kwa kaka hapa ataongea, then tutamalizia dada wawili.
Okay, naitwa Esther Dington Koka, nimetokea Arusha Food System Youth Leader. Watoto wamepresent vizuri sana na napenda kuongezea hapa, dada aliongea kwamba anatamani serikali iwe inatoa mbegu special kwa ajili ya ili wapate mbegu sustainable kwa ajili ya nani zao, kwa ajili wapate lishe yao bora. Lakini pia napenda kuongeza kwamba serikali iweke iwe ni lazima kila shule iwe na vegetable garden. Cha pili pia kuwe na wazazi wahimizwe watoto wapate chakula mashuleni, kwa sababu mtoto akipewa kula ni haki yake. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna watoto wengi especially Arusha, watoto wengi hawapati chakula cha mchana, na ni kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi hawaoni umuhimu wa mtoto kula shuleni. Lakini pia kitu kingine kijana hapa ameongelea kuhusu kuwa na public transport kwa ajili ya wanafunzi. Napenda kusisitizia hilo na iwe kati ya mipango kwenye dira ya maendeleo. Hizi asasi za kiserikali mkishirikiana na serikali kuwe na public transport specifically kwa ajili ya wanafunzi. Hii inawasaidia kufika mashuleni kwa haraka, kuzuia hivyo viboko, lakini pia kwa usalama wao. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba tuje kwa kaka.
Asante. Kwa majina naitwa Kisinini kutoka taasisi ya mradi wa maendeleo kwa viziwi Tanzania. Nimeona ndugu zangu wote wanaozungumzia ni watoto, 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 lakini sasa tunapozungumza kuhusu watoto tunaangalia pia na jamii yenyewe ambayo ni jumuishi. Sababu tunapozungumzia mtoto tunaangalia kazi ambazo tunazozifanya. Ukisema mtoto inashughulika na watu wazima ambao pia labda hawana changamoto za ulemavu, hivyo kwamba matarajio ya watoto wenye ulemavu katika jamii iliyopo, kwa mfano labda mtoto mwenye changamoto kiziwi, hata kwenye baraza la watoto sijaona kama kuna ujumbe labda wa mtoto ambaye ni mwakilishi wa watoto mwenye ulemavu au la. Kitu ambacho nataka kusema kwamba wazazi wanakubali zawadi ambao wamepewa na Mungu. Mungu anatupa watoto. Ukipata mtoto haijalishi kwamba ni mwenye ulemavu au ni mtoto ambaye ana changamoto ya ulemavu, kwa sababu wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu wanakuwa na seme kama ni dukuduku fulani katika moyo au changamoto ndani ya jamii yenyewe inakuwa inawabagua. Lakini ukishakuwa tayari na mtoto mwenye ulemavu, ina maana kunakuwa na ule ugandamizaji na kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta taasisi mbalimbali zinakuja zinatetea haki za watoto, lakini tunasahau kwamba kuna watoto wenye ulemavu ambao vile vile wanahitaji kupambaniwa. Hivyo katika ishu ya haki sawa, unaona kabisa kwamba kuna gepu kwa serikali. Serikali inatengeneza sera mbalimbali kuhusiana na elimu, lakini bado haijagusa moja kwa moja mtoto mwenye ulemavu. Mfano sera ya elimu jumuishi, bado kama nchi Hatujapata na hatujui kwamba inalenga nini zaidi. Dhana ya elimu jumuishi imekaa sawasawa na ni kumweka pamoja mtoto mwenye ulemavu na mtoto ambaye ana changamoto ya ulemavu wakae pamoja ili aweze kupata haki yake ya msingi. Lakini kupata ile haki ya msingi ya elimu kwa kuwachanganya hivyo inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa mfano sisi watoto wenye uziwi, ukiwachanganya pamoja na wanafunzi ambao wana changamoto ya ulemavu wa uziwi, dhana ya elimu jumuishi inaeleza kwamba mtoto mwenye ulemavu apate kitu kinachofundishwa wakati ule ule mtoto ambaye ana changamoto ya ulemavu. Sasa unashangaa mwalimu afahamu namna ya kuwasiliana au lugha ya kufundishia mtoto mwenye ulemavu wa uziwi na mtoto ambaye labda hana ulemavu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kidogo. Sisi kama taasisi au wazaki za kiraia tuone, tunasema tu mtoto mtoto, lakini huyu mtoto mwenye ulemavu katika kuwajumuisha watoto wanajumuishwa namna gani? Nafikiri kwa kweli sera au miongozo hii 2025 na 2050 labda tuone kwamba tuweke mazingira sawa ili watoto wenye ulemavu wapate haki sawa na watoto wao ambao kila kukicha tunakuwa tunawazungumzia.
Asante.
Kwa mfano hapa yenyewe Save the Children sijaona mtoto mwenye ulemavu ambaye yupo kati ya watoto. Sijui, labda sijui kwa kweli. Yeah.
Tumelichukua, tutalifanyia kazi.
Sawa, asante sana. Shukrani sana. Naomba tumalizie kwa dada pale wa mwisho. Alafu
Habari. Mimi naitwa Cecilia Rubango. I am an advocate for teenage mothers. Particularly, I'm addressing mental health kwenye engo ya postnatal depression and post-delivery depression, especially wale waliopitia trauma, either rape, domestic violence, forced early marriages. So kwenye project ya Save the Children, I can be of advantage kwa sababu I'm also a researcher and I'm working on that angle. Nilitaka kusema kwamba to ensure hii inclusivity, I think we need to ensure stability from family to schools. And when I say stability, I mean physically, mentally, and psychologically, but also spiritually. So nitaachana na hizi engo tatu, I will deal with hii engo ya mentally kwa sababu psychologically watoto wanahitaji nguvu sana ya kulelewa ili wawe stable kwa ajili ya haya mambo mengine. Kwenye presentation yote nimeona it's more of stability into physical. I think they need mental help kabisa. So I advise shuleni, mashuleni, at least tuwe na mwalimu mmoja ambaye ni psychologist. Lakini pia dawati la jinsia instead kuwekwa sehemu nyingine ziwepo mashuleni. I know kwamba huko mashuleni kuna ile walimu wamechaguliwa sijui kwa ajili ya kuwasaidia watoto mentally. It's not working. Mimi mwalimu anichape darasani niwe able kwenda kumwelezea tatizo langu. So we need psychologists. Thank you.
Asante sana na kwa mchango wenu huo. Turudi huku kuweza kufunga session. Tumesikia maoni na jambo gani la mwisho kila mmoja ataweza kuongea hapa katika kuweza kufunga session hii. Naomba mic. Sawa, anza, karibu.
Jambo la mwisho au ushauri ambao naweza kufunga, kwanza ningependa kuwashukuru wote, lakini pia sio serikali pamoja na wadau peke yake. Katika 2050 inabidi tuweze kutuwekea bajeti sisi watoto. Pia tuangalie na upande wa wazazi. Wazazi wana uhusiano gani kati ya mtoto na mzazi ana uhusiano gani kati na yeye na mwanaye? Unakuta mzazi anatoka kazini asubuhi, anaenda kufanya kazi. Mtoto hasa, mtoto anaenda mfano anasoma shule, lakini pale nyumbani kuna house girl, kuna house boy. Lakini sasa anarudi nyumbani mtoto, mzazi hana ile hali kusema kwamba mwanangu njoo nifanye nikague madaftari, leo umeishije nyumbani au umefanya hivi. Lakini pia unakuta huyo house girl anafanya vitendo vya ukatili. Pia hata hapo majumbani pia kunakuta kuna watoto wenye ulemavu, lakini pia unakuta pia mzazi wake hana ile care kusema Huyu ni mwanangu, nimtunze kama mwanangu, lakini anamchukulia, anamuona kama vile ni mkosi. Ana mtoto nyumbani anachukulia kama ni mkosi, kwa hatimizii mahitaji maalum. Kwa hiyo cha kufunga katika hiyo bajeti ya 2050 ibebe zaidi, itoe kabisa elimu zaidi kwa wazazi jinsi ya kuishi na watoto wao, kwa sababu mtoto maadili ya mtoto yanaanzia nyumbani. Bali tunaweza kuona mtoto anakuwa na roho ya kikatili kwa sababu nyumbani kwake anajua alipitia, nyumbani kwake alipitia aina gani ya changamoto au utoto wake aliishi nao vipi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali 2050 iweze kupanga bajeti kwa ajili ya kuweza kutoa hata elimu kwa wazazi ambao wazazi wao wanaweza kwenda kuelimisha wazazi wenzao.
Asante sana. Kwa kufafanua tu hapo ni kwamba ifikapo 2050 tunataka tuone kuna elimu ya kutosha ya malezi kwa wazazi. Karibu.
Asante sana. Mi kwa maoni yangu kuelekea kufunga session nilikuwa naomba, tunafahamu kwamba hivi sasa kuna program nyingi sana zimeanzishwa. Kuna program labda za kutoa mikopo, kuna program nyingine ni katika serikali na NGOs. Kwamba nilikuwa na pendekezo katika kila program kuwepo na I mean kwamba kuwepo na swala la kuzungumzia masuala ya mtoto. Kwamba kama program ya kutoa mkopo, kabla hujatoa mkopo, sijui kuna vigezo vya kupa mkopo, vile vile elimu ya kuishi na mtoto kwamba itolewe kwa wale watu wanaopokea mikopo. Tukifanya hivi kwamba kila engo tunaigusa, ijalishi yeye atakuwa labda mvuvi, umeenda kuonana nao, tunatoa elimu kuhusu masuala ya ukatili wa watoto na sehemu za kuripoti wa jambo la ukatili linapotokea. Hii itasaidia kwamba jamii kwa ujumla watapata uelewa kwa namna tofauti tofauti. Huyu labda alienda kwenye masuala ya mkopo, nimerudi leo bana shoga yangu nimepata taarifa kwamba kumbe ukisikia mtoto wako kuna ukatili umetokea, karipoti polisi, kuna dawati la jinsia. Kwa hiyo hii itasaidia elimu kusambaa katika jamii ambayo tunaishi. Asante.
Asante sana. Tumalizie kwa God bless hapa. Mpe mic. Nani?
Kwa maoni yangu ya 2050 naiomba serikali hata na wazazi watoto wao pale ambapo wanakula au wanakuwa hawafanyi usafi, hawafanyi usafi wa mwili, wanaweza kusababisha kupatwa na magonjwa. Naomba hata watoto wao wanapokula waelimishe, watoe elimu, labda wanakula bila kunawa mikono, wajifanyie usafi wa mwili, wanaweza kupatwa na magonjwa. Tunaomba serikali na wazazi watoe elimu kwa watoto, wasio wanakula vitu vichafu, wanaweza kupatwa na magonjwa.
Asante sana, na naomba tufungie. Najua muda tushapiga kengele hii ya pili sasa. Kulikuwa kuna swali tu moja la maswala tunashirikisha vipi watoto wenye ulemavu kwenye michakato hii kama Save the Children, lakini pia ukijibu hilo uweze kutufungia pia na moja kwa moja.
Yeah, nafikiri inclusivity ipo na hapa hatujaja nao tu kwa sababu kwenye baraza kuu, ile baraza la watoto lina watoto walemavu na mmoja anatoka hapa Arusha, ni bubu, hawezi kuongea, yuko hapa Arusha na wameenda Dar es Salaam. Kuna kikao kingine kinaendelea Dar es Salaam kesho na kesho kutwa, Mbezi Garden Hotel. Hii kamati Central Committee ya Junior Council inakutana Dar es Salaam. Hao wawili wamemiss kwa sababu ya hii event, lakini wenyewe mwenyekiti yuko Dar es Salaam, katibu yuko Zanzibar, ameshindwa kuja kwa sababu yuko kwenye darasa la mitihani. Lakini inclusivity ipo hata kwenye haya maoni yaliyotoa watoto. Kuna parts walikuwa wanazitaja za kujumuisha wengine wenye mahitaji maalum. So tuna consider hiyo kitu na ipo kwenye plan zetu pia. Kwa kufunga session ni washukuru sana vijana ama watoto vijana kwa session nzuri, and niseme tu kwamba maoni waliotoa hawa watoto yanamconsider mtoto ambaye yuko Tandahimba. Tusizungumzie mtoto yuko hapa Arusha ama yupo Dar es Salaam Kinondoni, hapana. Ni maoni ya watoto. Ndio maana wakati mwingine ilikuwa ni shida sana kutafsiri hizi picha, lakini mtoto alikuwa anaelezea kwa namna yake ya kitoto, kwa sababu inamwakilisha pia mtoto ambaye yuko Mtwara, mtoto yuko Musoma, mtoto yupo Lindi. So niwashukuru sana kwa ubunifu wenu, lakini pia nishukuru participant kwa kushiriki kwenye session yetu hii. Haya ni maoni ambayo yatakwenda kwenye tume na tume ita consider haya maoni kwenye ule mchakato sasa wa kuweka kwenye dira yenyewe.
So asanteni sana kwa kuja, niwatakie session zingine njema. Karibuni tena Save the Children.
Shukrani sana, na Save the Children wapo, mtaendelea kuweza kuengage nao popote walipo, na tuendelee kutembea, kuendelea kuwasisha mawazo na kupeana mawazo zaidi. Asanteni sana na tunashukuru sana pia panelist wangu wote. Shukrani.
Habari za leo. Ninaomba tusitoke, tuna session inayofuata yenye CSOs na mambo ya regional integration. Hatuko peke yetu, nchi yetu ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna frameworks nyingi ambazo tumesign kwa maana ya civil society. Kwa hiyo hayo tunayozungumza kuhusu watoto vile vile tujue katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunaendaje. Ninaomba tubaki kwa ajili ya hii session. Ninawaomba sana kwa upendo na unyenyekevu mkubwa. Asanteni watoto. Asanteni sana watoto.